Asante, asante. Karibu ndugu msikilizaji unayesikiliza chaneli yangu Neno la Mungu. Mungu amenituma leo nije niseme na wewe kuhusu devotion yetu ya pili ambayo ina kichwa cha habari kinasema Mungu hachelewi ila anafika kwa wakati wake. Sasa kabla hatujaendelea, ninaomba tuombe kwa ajili ya hili neno. Asante Bwana Yesu, na kualika, naomba kwa imani sana kufundisha hili neno lako ili kila mmoja atakayepata kulisikiliza hili neno aweze kuwa na utulivu wa kulielewa na kisha aweze kulifanyia kazi kwa imani ili kuweza kufika safari yake katika maisha yake. Ninaomba neno hili likakae kinywani, likakae kichwani, likakae moyoni mwa atakayelisikiliza, na kisha hili neno kama ambavyo limekuwa limepandwa katika kinywa cha huyo mtu atakayelisikiliza, basi Mungu mpe ufahamu ili aweze kuliishi hili neno lako kwa neema yako wewe mwenyewe. Nimeomba na kuamini ya kwamba Mungu atanitumia, yeye atatumia kinywa changu kulifundisha hili neno na pasipo kuongeza maneno yangu. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa kibali cha kufanya kazi yako leo. Somo letu kama lilivyokuwa na linavyosema kwamba Mungu hachelewi ila anafika kwa wakati wake, linatueleza lina msingi wa neno. Jue kila kichwa cha habari, kila sentence, kila kitu kinakuwa kuna msingi wake. Sasa msingi wa kichwa chetu cha habari hiki una msingi wake wa neno ni kuchelewa. Msingi wake wa neno ni kuchelewa. Sasa kabla hatujaenda mbele, ninapenda ni kueleweshe kwanza maana ya kuchelewa. Kwa ufupi, kuchelewa ni hali ya kutofika kwa wakati. Ni kile kitendo cha kutofika kwa wakati, yani unafika mahali nyuma ya matarajio yako. Unafika nyuma ya wakati ambao umeupanga. Hiyo ndio maana ya kuchelewa. Lakini kwa nini tunasema Mungu hachelewi, anafika kwa wakati wake? Tunasema Mungu hachelewi, anafika kwa wakati wake. Kwa wakati wake ni sambamba na maneno yake. Kama katika maandiko yake yote, Biblia yake yote ukisoma, inasema kwamba neno lake huwa ndio maisha ambayo mtu anaishi. Na linasema kwamba neno lake huwa akiliandika linakuwa na maana kamili, huwa haliendi bure. Kwa mfano, katika kitabu cha Habakuki, Mungu ametueleza hivi. Amesema kwamba maana ya maono haya ni bado kwa wakati ulioamriwa. Okay. Basi mwishowe yataonyesha kweli, wala hayatadanganya, ijapokawia ingoje, kwa kuwa hakika yatakuja, hayatakawia. Sasa Mungu anatuambia kwamba hachelewi ila anafika kwa wakati wake. Na akasema katika vitabu vyake kadhaa, lakini hapo ametupa vitabu vichache ambavyo vinasema kwamba kitabu cha Habakuki 2:3, Kitabu cha Mhubiri 3:11, kitabu cha Isaya 60:62 na Petro wa pili 3:9. Vitabu hivi vinne ukiviangalia katika ukisoma utaona kwamba hajaacha neno wakati. Hajaacha neno wakati, maana neno wakati linaendana na kuchelewa. Kuchelewa ni neno wakati, nyakati na kuchelewa ni vile vitu vinaendana. Kwamba kuchelewa, umechelewa nini? Maanake ni wakati ambao umetarajia ufike lakini hujafika kwa wakati. Ndio maana katika hivi vitabu vya Habakuki, Mhubiri na Isaya vinatuonyesha kwamba, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Habakuki utaona kwamba ni kwa wakati ulioamriwa, amezungumzia wakati. Lakini pia katika kitabu cha Isaya anazungumzia kwa Bwana wake nitaharakisha. Hivyo hivyo katika kitabu cha Mhubiri anasema kizuri kwa wakati wake. Sasa ukisoma maandiko haya matatu ambayo nimeonyesha hapo, yanaonyesha kwamba yana wazo lile lile la kusema kwamba Mungu hachelewi wala hakawii. Hilo ni wazo la jumla, lakini ndani mwake unakutana na hivyo vielementi ambavyo vinazungumzia kwamba Mungu hachelewi ila anakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo sambamba na hayo maneno. Kwa hiyo katika Biblia Mungu hajawahi kuchelewa na wala hajawahi kukawia, ila anakuja kwa wakati wake. Sasa wakati mwingine kuchelewa ni njia ya Mungu kukuandaa wewe na kukuimarisha na kukuonyesha imani yako ni thabiti kiasi gani kwa uaminifu wake. Sasa kwa kusubiri kwa imani, tunaona kabisa ni ushuhuda hai wa mtu anayeshinda kwa kutulia katika mpango wa Mungu, akiamini kuwa kile anachokisubiria kitatokea kwa wakati wake sahihi. Sasa Mungu anatusihi tumsubiri tu yeye, kwa kuwa jambo lolote kwa mtu yoyote amelipanga kabla hajakuzaa. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kufika pale unapotamani kufika kabla Mungu hajakuthibitishia kwamba wakati huu ndio unatakiwa ufike. Kwa mfano, katika Biblia Takatifu tunaona katika ile taifa la Israeli wakati wa kuikomboa nchi ya Misri. Taifa la Israeli tunaona kwamba wale wana wa Israeli walivyokuwa wanaishi maisha yao. Yale maisha waliokuwa wanaishi, walikuwa wanatamani kufika mbele kabla ya muda ambao Mungu ameupanga. Ni kitu ambacho walikuwa wanafanya kinyume na mpango wa Mungu. Mungu akiwa amepanga jambo lake, hutakiwi kumharakisha. Wewe unachotakiwa ni kuamini tu utafika. Wakati na muda ni Mungu ndo anaojua. Akikwambia ufanye jambo fulani, wewe fanya tu, wewe fanya tu, fanya tu kwa imani, ukiamini kwamba wakati wa kufika utafika. Kwa mfano katika kitabu cha Kutoka 3:7 mpaka 8, mstari wa 7 unasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Sasa na mstari wa 8 unasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, nimewapandisha kutoka nchi ile hata hii nchi njema kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na pa Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Ni mahali ambapo Mungu amekutoa ili uje hapa Ni kwenye nchi yenye maziwa na asali. Lakini ukumbuke kwamba pamoja na kukutoa nchi ile ambayo ya taifa la Waisraeli ni taifa la mateso, watu walikuwa wanaishi kwa mateso, kwa manyanyaso, kwa dhiki kubwa. Ndio maana wana wa Israeli wakawa wanatamani watoke kwenye ile nchi waende kwenye nchi ya ile ahadi ambayo Mungu amewaahidia, ambayo ni nchi yenye maziwa na asali. Kule utakutana na Mkanaani, Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Hawa watu ni watu ambao ni watu kama ambao waliokuwa Kanaani, waliokuwa kule katika nchi ya Israeli. Sasa katika ile nchi ya Israeli, kwa ukifika huku unatakiwa sasa uendelee kumtumikia Mungu zaidi ili uweze kuipata hiyo nchi yenye maziwa na asali. Kwa sababu nchi yenye maziwa na asali, tukumbuke kwamba wapo watu wengi wapo katika hiyo nchi. Wapo wale watu wa kwenye ambako kule ulikoishi wapo, yani wako watu wa aina mbalimbali. Sasa unapofika katika nchi hii unatakiwa umuishi sana Mungu ili uweze kuyapata hayo maziwa na asali. Maziwa na asali hayajakaa tu ili wewe uje uyachukue tu kiurahisi. Unatakiwa upambanie hayo maziwa na asali ili uweze kuyanywa kwa urahisi ambao Mungu amekupa. Hivyo kuna namna ya kupita ili uweze kuyafikia hayo maziwa na asali. Ndio hiyo nchi ambayo Mungu amekuwa amekufia katika kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo Mungu anasema ameyaona mateso yako. Kwa hiyo alikutoa pale ili uje ule nchi yenye maziwa na asali. Na kula kwenye nchi yenye maziwa na asali, maana yake sasa unatakiwa umtumikie Mungu kwa moyo wake wote, kwa amri zake zote ambazo amekuwekea wewe, ndipo utakuja kula nchi yenye maziwa na asali. Ikiwa na maana katika ile nchi ya mateso kule ulikuwa unamtumikia mtu ambaye sio yeye. Sasa huku unatakiwa umtumikie Mungu kwa kuzitii amri zake. Lakini pia tunaona mfano mwingine katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40, pale ambapo Lazaro anafufuliwa na Yesu. Ni baada ya siku ya 4 Yesu alikuja kumfufua Lazaro. Na katika mstari huo unasema kwamba, je, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwamba Yesu alikuja, alimkuta Lazaro kwenye mazingira ambayo ni magumu, lakini alikuja kwa wakati ambao Mungu aliukusudia. Kwa sababu angekuja kabla ya wakati, utukufu wa Mungu usingekuwepo. Yesu alikuja wakati baada ya siku 4, wakati watu wameshayaona mateso ya Lazaro, na hatimaye akatokezea Yesu kwa ajili ya kumfufua Lazaro ili utukufu wa Bwana utokee. Sasa mara utukufu wa Bwana unavyotokea, kuna watu pia ambao wanalizunguka lile taifa. Lile taifa hawataki utukufu wa Mungu uwepo. Hivyo unavyokuwepo utukufu wa Mungu, lazima yule mtu ambaye analeta amani katika ile nchi atafutwe, auawe. Kwa hiyo watu wana mawazo sio mazuri katika maisha ya binadamu. Mtu anayefanya kitu chema mara nyingi huwa anachukiwa na watu wengi. So katika kitabu cha Yohana 11:40 anasema, je, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sasa hapa Mungu anatuambia tuamini tu, wakati wake utakuja. Yesu wakati wa kuja kwake, kwa mfano kitabu kingine cha Wagalatia 4:4 inasema, lakini ulipofika utimilifu wake wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria. Hapa tunamuona kwamba Mgalatia alimzaa mtoto Yesu kwa sheria ya Mungu mwenyewe. Pamoja na Yesu kuzaliwa kwa sheria, pia changamoto nyingi.
Hazikukatika, ziliendelea kuwepo tu. Lakini Mungu anasema alikuja kwa wakati, alikuja kwa sheria, na kwa sababu alikuja kwa wakati na kwa sheria ya kumzaa yule mtoto, kila kitu, vitu vibaya, vitu vizuri vilivyoibuka, watu wabaya wakanyanyuka kwa ajili ya kukiangamiza kitu chema. Vile vile katika Biblia tunaona Waisraeli katika Babeli baada ya miaka 40, ukombozi wa baada ya miaka 40, Yeremia 29:10-11 inasema, maana Bwana asema hivi, Babeli itakapotimiziwa miaka 70, nitawajiria na ninyi kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali pangu. Mstari wa 11 unasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu katika kitabu cha Yeremia 29:10-11 kwamba ukombozi wa wana wa Israeli katika Babeli baada ya miaka 70. Anasema kwamba Mungu anasema aliwajua, anakujua wewe unayenitizama kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako, anakujua. Kwa hiyo anajua hatima yako, usimharakishe. Hapo anasema usimharakishe. Yeye neno lake tu anasema usiniharakishe, nitakuja kwa wakati wangu, kwa sababu alikujua hata kabla hajakuzaa. Lakini pia tunamuona Abraham na Sara alipopatikana mtoto Isaac katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 14 anasema, je, kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara akapata mwanawe wa kiume. Kwa hiyo bado tunazidi kusimamia wakati. Wakati wake sio wa kuchelewa. Wakati wake ni wakati ambao ameutarajia na atafika kwa wakati ambao ameutarajia. Kwa hiyo tunamuona Abraham na Sara, Mungu alivyowaahidi watapata mtoto. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini as long as aliahidi atakupa. Kwa hiyo Mungu akikuahidi, whatever unaota ndoto, whatever watumishi wa Mungu wanakupa maneno ya kinabii, wewe endelea kutii tu, endelea kuyaamini tu kwamba yatakuja kwa wakati ambao Bwana amesema litakuja. Usikate tamaa, usibadili njia yake, endelea kumtumikia Mungu. Sasa baada ya kupata mifano kadhaa ambayo imetoka katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yeremia na vitabu vingine ambavyo nimevitaja hapo mwanzo, tupate sasa tafakari ya maandiko ambayo yanatufundisha pamoja na changamoto tunazozipitia, kuchelewa maybe kupata ajira, maana utakuta watu wengine wanasoma wanachelewa kupata ajira, wengine wanatamani ndoa lakini wanachelewa kupata, wengine wanatamani watoto, wengine wanatamani mafanikio yao yaje mara moja, huwa yanakuja kwa wakati ambao Mungu amepanga. Usije ukawa unafikiria kwamba unachelewa afu ukaanza kupita njia ambazo sio sahihi. Hiyo inakuwa sio sawa, unakuwa unamkosea Mungu. Na hivyo vitu ambavyo unaviendea kwa haraka, Mungu huwa utajikuta wakati mwingine huwezi kwenda, vitu vyako unajikuta vinaharibika. Wala unasema ah, ni kawaida. Hiyo inakuwa sio kawaida, inakuwa ni hali ambayo umesahau kupita zile njia Mungu ambazo anataka upite. Na ndio maana katika kile kitabu cha hapo mwanzo, hapo kitabu hapo nimekueleza kwamba kitabu cha nimekueleza kwamba Mungu alikuja kwa ajili ya kuwafundisha wana wa Israeli, kitabu cha wakati wa kuja kwake wa Galatia, kitabu cha ukombozi wa wana wa Israeli. Mungu anakuja kwa wakati wake kwa sababu ameona mateso yenu ili awakomboe.
Lakini pia ameona katika kitabu cha Waisraeli Musa anavyowakomboa kutoka Misri. Aliwaona Wanaisraeli wanavyoteseka kule walivyokuwa wanaishi kwa maisha ya kuabudu miungu yao, wanaishi kwa kutaka vitu vyao vifanikiwe kwa haraka. Lakini Mungu aliyaona mateso yao, akasema njia mnayopita sio sahihi, njoeni mpite njia hii. So mnavyokuwa Mungu anavyokuwa na lengo la kukutoa kwenye njia ile kukuleta huku, lengo lake hasa anataka umtumikie yeye, na ukishazipita zile njia zake ambazo anataka uzipite, basi maisha yako yatakuwa yanaenda kulingana na ambavyo unahitaji, na Mungu anakuletea kwa wakati ambao ni sahihi, kwa kuwa unakuwa umeshaitii sheria yake. Lakini Mungu anabaki kuwa mwaminifu na kutenda kwa wakati wake kamili. Kama vile Abraham na Sara walipata watoto, kama Waisraeli, kama Lazaro alivyofufuliwa kwa wakati uliodhihirisha utukufu wa Mungu, na Yesu alivyokuja wakati kwa muda ambao ulipangwa. Vivyo hivyo leo tunaalikwa kuishi kwa imani na utulivu, tukijua kwamba kila kitu kimefanyika kizuri kwa wakati wake. Kitabu cha Mhubiri 3:11 inathibitisha maandiko hayo. Lakini ahadi za Mungu hazikawii, bali hutimizwa kwa wakati unaofaa. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki. Kama una swali, oni, labda kuna sehemu yoyote umeona nimefundisha tofauti, una lolote la kutoa maoni kwangu ili niweze kuboresha zaidi, na kukaribisha wewe mtazamaji, msikilizaji unayesikiliza neno ambalo nalitoa sasa hivi katika hii chaneli yangu. Lakini usikose kuwasiliana nasi katika hizo namba zinaonekana hapo chini, na tovuti yetu itakuja muda sio mrefu kwa kuwa inaandaliwa. Asante kwa kunisikiliza. Asante Bwana Yesu kwa kusikiliza, kwa kunipa nguvu ya kulifundisha neno lako. Nadhani kila mtu ameelewa, na kama ana neno la kuniuliza au ana hoja ya kuniambia, ya kunishauri kwamba ninamkaribisha katika chaneli yetu, katika mawasiliano ambayo nimeyatoa hapo chini. Karibu sana.